Yangu karibu. Utapata kuchangamka nakwambia. Mpangaji wa kike mwingine umekuja. Kama unavyoona vyumba hapo viko sita. Wapangaji wa kiume wako wawili, mwanamke nilikuwa peke yangu na wewe ndio umekuja, tupo wawili. Kidogo tutapata kuchangamka, nitapata kupiga naye story.
Hata usijali nakwambia.
Ah, karibu.
Asante, ila nimemwona kuna mkaka pale ana ndevu ndevu hivi kidali kidali. Anaonekana mwema vipi?
Nani?
Si yule mkaka alikuwa ameingia pale akatuambia za saizi.
Tume. Haya, wewe ndo kwanza umekuja jana ushaanza kuwasifia watu, unawajua shoga yangu. Utaaibika mtaani, utaaibika, utadhalilika. Wewe unamjua vizuri yule. Tena katika ambacho kitu sikushauri kwenye hii nyumba kutembea na mwanamume yoyote kwenye hiyo nyumba. Wanaume wabaya waliokuwepo humo ndani.
Subiri, yaani unamzungumzia yule ulimuita anko sijui?
Musa, si anaitwa Musa, nko Musa. Hey. Tena humo ndani katika mtu malaya ni yule. Subiri utaona. Kwa siku yule anaingiza wanawake hata sita. Sita saba. Yule Musa je.
Wewe inakuhusu, wewe inakuhusu, inakuhusu nini? Inakuhusu nini? We bibie, we niwaambie kitu kimoja. Mkataba wako ulivyokuja pale ulisema we ni spy.
Hapana.
We ulikuja ukasema umemaliza chuo, unataka kujipambania au na mwenzio, ndio maana unapanga peke yako, na umekuja na kigodoro chako kidogo kama mtoto wa boarding, umekuja na kabati lako kataka lile pale lile, umekuja hamna kitu kingine ulichokuja. Sasa hivi tena umekaa hapa unasimamisha komwe lako, unaanza kuwaulizia watu, unaanza kuwasema watu, unaanza kuwafuatilia watu, umetumwa. We dada, nisikilize na mimi nikwambie ukweli. Kwanza lile wazo sina, ni ukama kaja. Ehe, usije ukawaza kabisa lile wazo bado ninalo, sina lile wazo. Mpangaji mwingine umemwona huyo? Umemwona mpangaji mwingine? We ukimwangalia we na yeye mpo sawa.
Kwa hiyo baba mwenye nyumba umeanza kunizalilisha. Unaanza kunitangazia ubaya kwa mpangaji mpya, si ndio?
Ngoja sasa. Bwana, mtu akiwa anasema mabaya ya watu aseme na mema yao. Sawa sawa? Huyu dada kashawataka wanaume wa humu ndani wote.
Aka sio kweli.
Tunabishana? Kawataka wanaume wa humu ndani wote. Hawamtaki, na hawamtaki kwa sababu nimeongea na mmoja hivi anaitwa Shomi, mweupe hivi. Ukimwangalia kama Marekani yule. Yule kijana kwanza ana longolongo. Mi wanaume humu ndani wote sijui kazi zao. Ila hawajawahi kusumbua kodi, hawajawahi kusumbua hela ya maji, hawajawahi kusumbua kuhusu umeme, hawajawahi kusumbua chochote. Kwanza ni watu ambao toka nianze kupangisha malofa, malofa wale wanajielewa. Wale hata ikitokea sehemu inavuja wenyewe wana clear. Chuma hiki. Chuma hiki.
Ha? Asa wewe hata ungekuwa wewe.
Huyu hadi dala za chooni anaziulizia huyu. Chuma hiki.
Za kwangu. Sinalipia kodi.
Yaani hiki chuma hiki. Huyu dada huyu kashataka kutembea na Musa. Musa kamkataa, akataka kutembea na ule Shomi.
Shomi anapenda mishangazi.
Shomi kamkataa. Huyu akataka kutembea na ule mkaka mwingine. Kuna mkaka mwingine mwimba kwaya wa Mbeya. Huyo utaanza kumuona Ijumaa. Kwa sababu muda mwingi anakesha kanisani. Huyo Ijumaa utasikia akianza kuzipiga kwaya zake. Huyu kashanda. So, hey, we mimi silikuwa najuaga Mkristo wewe. Si uliendaga hadi kanisani, kumbe alikuwa anamfuata yule jamaa.
Aila we baba. Asa hapo ndo utajua mimi na huyu nani mbea.
Sio umbea.
Hayo yote yanakujaje? Yaani hayo maongezi yote yanakujaje?
Nazungumza hayo kwa sababu unajua mimi ndo amiri jeshi mkuu kwenye nyumba. Mimi ndio raia namba moja kwenye nyumba. Mimi ndio mtu ambaye natakiwa nijue usalama na ulinzi wa wapangaji. Sawa sawa. Sasa wewe usitake kuharibia watu nafasi zao. Mfano kama namba ya Musa imetoka kwa huyu bibie, acha.
Hajatongozwa, umetongozwa?
Acha, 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 acha.
Mimi nimemwambia. Huyu baba vipi jamani?
Unakaa unazungumza vitu.
Yaani mimi ndio maana nikaa nasema kabisa, yani nilikuwa sitaki kuhama ila ndo naama.
Sio kauli yako. Safi. Hiyo nzuri.
Wewe mimi ninakushauri.
Nzuri.
Kama mwezi mmoja tu uhame.
Umshauri nani bwana wewe nani?
Huyu baba ni mbea. Kwanza ana roho mbaya kama ulikuwa ulijui.
Haya.
Ana roho mbaya.
Wewe unafahamu watu wenye roho mbaya. Watu wenye roho mbaya Mungu anawanyima mwili. Haya, ukiona hapo utajua mwenyewe.
Sasa mwezi mmoja anaamaje?
Sasa mtu ana maji.
Na mazingira mazuri, nyumba ina kigeti. Wewe unamwambia mtu kalipa miezi 6 eti akae mwezi mmoja aame. Kwa nini aame?
Ah, sasa kwa hiyo na wewe unashirikiana na baba mwenye nyumba, si ndio?
Hamna, sio kama nashirikiana naye. Kama mtu ana mapungufu yake tuseme kumbe mapungufu na wewe. Mimi kumsifia tu yule kaka. Kwa baba mwenye nyumba tutaongea basi.
Haya, haya.
Kumbe yule naye hana akili eh?
Ah, yule akili anayo, yule katoka chuo. Wewe hujasoma. Hapo ndani ya siku ana akili. Atwende kwenye ukweli. Basi sisemi chochote, twende kwenye ukweli. Yule katoka chuo ndo kasema kaona asikae na wananyumba kwao. Kaona asikae kwao, anataka kujitafuta. Yaani mtoto kamaliza chuo twe, kaamua vile vibumu sijui nini alizokuwa na save save kapanga. Weje ndaeka. Bagari hawakujui Shavoi, Pade, Kisuma. Wewe ungeanzisha biashara kama sio ya kuuza mabisi kwenye mabaa, wewe unauza sigara.
Yaani mimi nikauze sigara kweli?
Wewe hata ukisema ukawe barmaid hawakukubali sehemu yoyote. Mimi nakwambia.
Kwa nini?
Au ushachunda, yaani sura yako hivi kama na kila mwanaume huko. Yaani kikiwa hivi inaonekana Sefa, inaonekana Shabani, inaonekana Ali. Umetumika sana. Yaani umetumika sana. Ndio maana nakwambia wewe dili na mimi. Zungumza vizuri na mimi. Mimi naweza nikapandisha nyota na hadhi yako juu. Ila wewe ndio unajichelewesha.
Ah, kwanza hata hivyo nyota yangu na nyota yako haiendani. Yaani haziendani hata kidogo. Mimi nikikaa na wewe kila siku nitakuwa nagombana. Yaani tunaweza hata tukapigana kabisa ngumi au watakuja kutushika.
Hata tukipigana kuna muda tutazungumza.
Mimi sitaki.
Ngoja nakwambia.
Yaani heri nitembee na Shomi au na Musa, lakini sio na wewe.
Unawataka watu wasiokutaka. Haya, hapo ndo unapozidi kukosea. Hapo ndo unazidi kukosea. Hapo utajifedhehesha, yaani kwanza nimesahau, niliteleza. Umeona hii mali mpya? Hii mali mpya. Huyu naenda kumwambia alipi umeme. Huyu namwambia alipi maji. Huyu namwambia si mwanafunzi, wanafunzi si wanakuwaga na ofa? Wewe ushakuona mwanafunzi?
Mimi nimekaa hapa huu namaliza mwezi wa 4.
Wewe mwanafunzi,
Hata yani niseme sina hela ya maji au hela ya umeme.
wewe mwanafunzi, wewe mwanafunzi, huyu katoka shule, bado ana ile shule shule.
Hata kama lakini
Kwa hiyo anapita na ofa ya shule kama kwenye daladala. Si umeona nauli zilivyopanda? Wewe umesikia sasa hivi mwanafunzi analipa 300, bado kwenye 200 ile ile. Kwa hiyo huyu anapewa ofa za shule. Ofa za shule ziko safi. Mimi kwanza unamwona alivyo? Amevaa suruali, suruali inaonekana iko mwilini. Wewe ukivaa suruali kama mstimu umevalishwa hivi.